Vocal Festival mwaka 2019, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuiandaa hii. Kifupi watu wakufahamu kwa majina kwanza.
Naitwa Simon Mkondia. Yeah, Simon Mkondia ni mkurugenzi wa kampuni ya Vocal Limited, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Greenhouse International Limited. Yes, na lengo kubwa la kuandaa tamasha la Vocal Festival ni kwa ajili ya kuburudisha Watanzania, lakini hatuishi tu kuburudisha Watanzania, tunataka pia tuweze kutoa na elimu ya kilimo, biashara, lakini pia elimu ya mazingira.
Okay.
Yes.
Vocal Festival, kuna festival nyingi sana hapa Tanzania, yani watu tunazifahamu. Kuna Wasafi Festival, kuna Fiesta na nini. Wewe kwako kwa nini ukaamua kuita Vocal Festival mwaka 2019? Kwanza tukianzia na jina.
Tuliamua kuita Vocal Festival kutokana na kwamba wasanii wengi wamekuwa wakijitanabaisha kwamba wako na vocal, kwa hiyo manake wana uwezo wa kuimba. Kwa hiyo hicho kitu tukaamua kwamba tuite tamasha la Vocal Festival. Na Vocal Festival tunaita wasanii wale ambao wanaweza wakaimba na wakasikika sauti kubwa sana, sio wale ambao wanabana bana sana bana sana sauti. Ndio maana utaona limetamalakiwa na wasanii wa singeli, lakini pia wasanii wa taarabu ambao wanaamsha amsha sana watu. Lakini pia msanii kama Ney wa Mitego tumemweka kwa sababu ni msanii ambaye ana uwezo kutoa vocal kubwa sana na watu wanaweza kumuhitaji sana, hasa katika mkoa wa Morogoro na mikoa mingine.
Kuna watu wengi ni vijana, yani wanapenda sana wasanii hao ambao wamechipukia juzi hapa, na wenyewe pia hamjahisi kwamba mnaweza mkawapoteza?
Labda niseme tu kwamba wasanii ambao wamechipukia hapa juzi, hata mpaka sasa hivi tuko nao. Kwa mfano kuna msanii ambao anaitwa RWY ambao ni msanii wa juzi kabisa ambaye hana hata miezi 5 tangu ameweza kutoka. Lakini pia vile vile kuna wasanii wengine ambao tunakuja nao wale ambao ni wachanga kabisa ambao tunaenda kuwapata kupitia search maalum ambayo inaenda kufanyika pale Morogoro, ambayo itakuwa ni search ya mtaa kwa mtaa. Labda tu niseme kwamba Vocal Festival 2019 inazidi hayo matamasha mengine ambayo sitaki kuyataja, inazidi katika utoaji wa elimu ambayo inaenda kutoka, kwa sababu ukifanya tamasha burudani peke yake inakuwa haitoshi. Inabidi ufanye tamasha la burudani, lakini pia uwe na ujumbe mahususi ambao unaweza kuwajenga vijana wetu. Ujumbe mkubwa wa tamasha la Vocal Festival ni kilimo biashara, kwamba watu wasichukulie kwamba kutembeza maji au kuuza juisi whatever ndio biashara. Ukienda kwenye kilimo pia ni biashara. Kwa hiyo tunahamasisha watu walime kile kilimo cha kisasa ili kusudi waweze kupata uwezo wa kifedha. Lakini pia kama haitoshi, tumeamua kuburudisha watu kwa kutumia kitu kinaitwa disco uwanjani. Kwamba pale uwanjani itakuwa inafanyika disco kabisa kama ukumbini. At least kila tamasha tutakuwa na lisali zima kwa ajili ya kuburudika kwa mfumo wa disco. Lakini pia kama haitoshi, tutakuwa na kitu ambacho kinaitwa live bands, yani live performance. Kwa mfano msanii Khadija Kopa, msanii wa taarabu, yeye kila stage yetu atapanda na kuperform live. Lakini pia tuna msanii ambaye anaitwa Stara Thomas, ambao yeye kila tamasha atakuwa anapanda pale kwa kufanya live performance. Nikimaanisha kutakuwa na vyombo na kila kitu, alafu pale atafanya hiyo burudani. Lakini pia kama haitoshi, kitu kingine cha tofauti ni kwamba tuna wasanii wa kufanya sarakasi. Kwa hiyo itafanyika sarakasi pale jukwaani na vitu vingine. Hiyo ni vitu ambavyo vinatofautisha sisi na matamasha mengine. Lakini kubwa zaidi ya tamasha letu ni kwamba tamasha letu linalipa wasanii kiwango kikubwa cha pesa kuliko matamasha mengine. Lakini kama haitoshi, tamasha letu lina mtaji mkubwa na lina uwezo wa kifedha mkubwa kuliko matamasha mengine ambayo au unayoyafahamu. Matamasha mengi yanaenda kukwama na mengine yameweza kukwama. Kwa mfano mwaka jana mwisho wa mwaka kuna baadhi ya matamasha yalienda kukwama, wengine walitumia mbinu mbalimbali za kufanya matamasha yakwame ili kusudi waweze kupata muda mwingine wa kuweza kujipanga.
Kuna wengine waliweza kuimba nyimbo ambazo haziruhusiwi ili kusudi tu waweze kusimamishwa na BASATA kama mbinu ya kupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tamasha letu lina mtaji wa kutosha wa kuweza kuzunguka nchi nzima mpaka kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya tamasha la Vocal Festival 2019 kwa sababu tuna mtaji mkubwa. Kampuni la Greenhouse International Limited ina utajiri mkubwa sana ambao unafanya iweze kusponsor kwa asilimia kubwa sana kwa ajili ya tamasha, na tamasha litafanya kila kitu vizuri. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeona matamasha mengi yamekuwa na changamoto ya stage. Sisi kampuni yetu tumeweza kuwa na stage ya kwetu wenyewe ambayo hiyo stage iko na gorofa. Kwa hiyo utaweza kwenda ukifika pale Morogoro siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, siku ya 8/8 pale uwanja wa Jamhuri, utaweza kuona kuna stage ambayo ina gorofa. Hiyo stage ni ya kipekee kabisa, na Tanzania nzima ambao wanayo stage ni tamasha la Vocal Festival, yani kampuni ya Greenhouse, no, kampuni ya Vocal Limited.
Nashukuru sana.
Asante.